Karibu ndugu zangu kwenye kipindi chetu. Sasa tuanze kwa maswali kama yalivyo tunavyozoea kufanya. Karibuni kama yapo maswali kabla ya karibu.
Anasema, je, Mtakatifu Veronika Giuliani ni yule aliyempangusa uso wa Yesu Kristo alipokuwa akibeba msalaba wake? Veronika Giuliani.
Sikusikia swali lenyewe vizuri.
Anasema, je, Mtakatifu Veronika Giuliani?
Juliani?
Giuliani.
Ni Juliani.
Katika kalenda ya Wakapuchini.
Ndio.
Ni yule aliyeupangusa uso wa Yesu Kristo alipokuwa akibeba msalaba wake?
Hapana. Hapana, sio yeye. Mtakatifu Juliani Veronika huyu ni mtawa ambaye ni Mklara, mtawa Mklara ambaye ni wa mbali. Yule Mtakatifu Veronika ni wa zamani wakati wa Yesu. Sasa huyu ni mtawa tu aliyeishi huko Italia kwenye karne ya nafikiri 16 au 17. Kwa hiyo sio huyu. Huyu ni alipata madonda ya Yesu kwa aliishi maisha ya Kifransisko. Francisco alizaliwa miaka 1000 baada ya Yesu mwenyewe, 1200, na huyu mtakatifu ameishi karne ya 16, 17. Sio huyu, hapana, ni watu wawili tofauti kabisa. Yule ni yule aliishi wakati wa Yesu, kwani wakati ule Yesu ni hatuna maandishi maalum isipokuwa ni mapokeo ya kanisa kwamba wakati Yesu anabeba msalaba kuna mama mmoja aliyekuwa mfuasi wa Yesu na ambaye alikuwa na ujasiri wa kumpangusa uso wakati anabeba msalaba. Kwa hiyo ni zamani sana, ni watu.
Na yeye ni mtakatifu.
Kwa hiyo huyu aliishi wakati wa Yesu ambaye ni Veronica, lakini hakuna historia ambayo tunaweza kuitegemea kwa sababu hata jina lake halipo kwenye Injili. Ni mapokeo ya kanisa ambayo yalikuwa yameenea kwenye karne ya pili juu ya huyu juu ya msalaba, na hasa njia ya msalaba ilipoidhinishwa na kanisa, wakakubali simulizi hii ya huyo mama ambaye wanamuita Veronica aliyempangusa Yesu wakati wa msalaba, wa njia ya msalaba akielekea Kalvario. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti, mmoja karne ya kwanza wakati wa Yesu na mwingine ni karne ya 16, 17. Ni tofauti kabisa.
Sasa yule wa kwanza alipangusa nani? Mtakatifu bwana tuone.
Yule wa kwanza tuna
Alikuwa mtakatifu naye, yuko katika watakatifu.
ndiye yule wa kwanza aliitwa Veronica, aliitwa jina hilo Veronica, ndio Mtakatifu Veronica.
Veronika naye ni mtakatifu na yeye.
Na huyu ambaye ni Juliani ni Muitalia, yule alikuwa Mpalestina au naweza kusema Myahudi. Ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Mmoja alikuwa Mwitaliano na mwingine alikuwa ni Mwisraeli, tena wa pale, labda aliishi pale Yerusalemu, lakini hatujui maisha yake kwa ujumla. Ni kanisa limepokea hayo masimulizi kwamba Yesu alipokuwa njiani kuelekea Kalvario, wanawake walikuwa wanamlilia, lakini mama alimwonea huruma zaidi, akawa na ujasiri wa Gongana na wale maaskari, akafika kwake kampangusa uso wake, kwani alimuonea huruma sana. Huyo ndio Veronica ambaye tunamsikia katika ibada ya njia ya msalaba. Huyu mwingine ni Mwitalia ambaye aliishi kama mtawa Mfransisko ambaye alipata madonda ya Yesu kutokana na tunaita ni mysticism, maisha yake ya kujitesa. Alikuwa anafunga sana, anasali sana na alitafakari sana juu ya maisha ya Yesu msulubiwa, na baadaye Yesu aliridhia kumpa madonda zawadi ile ile kama aliyokuwa amempa Francisco. Ndio hayo tu. Asante. Karibu mwalimu.
Mimi nina maswali matatu. Ufafanuzi wa maneno neno utaua. Tunaposoma ndani ya maandiko, bahati mbaya sikunukuu ya haya, tunalikuta neno la utaua. Alafu pia naomba ufafanuzi wa neno kuuisha, linatokana na lugha gani?
Ndio, ndio.
Alafu vile vile katika Injili ya leo Bwana Yesu anapojibu lile swali la jirani yako ni nani, tunapata kidogo mshangao kuona kwamba kuhani anampita yule mtu ambaye ana changamoto, hakumsaidia. Sasa tunajiuliza maswali kwa kuhani ambao tunategemea kwamba ni viongozi wa kidini, sasa anampita mtu ambaye anahitaji msaada. Hapo tunapata kidogo mshangao. Maswali yangu ni hayo.
La kwanza neno utaua. Neno utaua ni neno la kufafanua neno utawa, yaani kutawa ni kuishi maisha ya kiimani ya dini kwa intensity, kwa Kiingereza, kwa maisha ya ndani ya kujitenga na ulimwengu, ya kuambatana na Mungu kwa karibu, na ni wale watu ambao hawakuoa au wameacha ndoa, wanaishi maisha ya pekee pamoja na Mungu. Wanafanya utaua, manake ni kujitenga na maisha ya ulimwengu. Hawa wanaishi utaua, watu waliojitenga na ulimwengu na kuishi maisha ya pekee ya usafi wa moyo, maisha ya sala, maisha ya kutafakari na maisha ya utii. Hao ndio wetu wenye nadhiri, nadhiri ya kuishi maisha na Mungu na kuacha malimwengu. Hawa ni wataua. Hala kwa neno, kwa ufupisho wake ni watawa. Mtaua na mtu anayetaua ni mtu ambaye anaishi maisha ya kiimani, ya maisha ya ndani, maisha ya upweke, ya upekee kwa ajili ya Mungu na kuacha maisha ya kawaida. Na kwa hiyo ni watu wanaojitenga kwa ajili ya Mungu. Hao ndio wataua, mtu watawa au kuishi utaua ni kuishi maisha hayo ya kujitenga na malimwengu, sio kwa ajili ya wewe binafsi, isipokuwa kwa ajili ya Mungu. Ndio hao wataua au watawa. Na utaua ni ile hali ya kuishi maisha hayo ya kujitenga na malimwengu, maisha ya kuacha familia, hata kama alikuwa nayo anayaacha, anajitenga kwa ajili ya Mungu, detachment, kuacha maisha, kuacha kila kitu kwa ajili ya Mungu. Wengine ni mahermita, wengine ni wale sinobie wanaishi ndani kwenye jumuiya. Unaweza kuwa mtawa kwa kuishi maisha ya upweke. Mtaua anataua, manake anaishi ameacha maisha ya ulimwengu na kujitenga. Kuna ile ya kujitenga, kuacha, kujitenga na kwa ajili ya Mungu. Nao ni mtu anayetaua, dedicate his life for God.
Ndio mtaua, mtu anayetaua. Na inawezekana ikawa kwa kipindi maalum, inawezekana kama walivyokuwa Waisraeli waliweka nadhiri, pengine si kwa daima. Naweza kuwa mtu anataua, anajitenga na maisha ya kawaida ya ulimwengu huu, akaenda porini akaishi huko, kama wanavyofanya maguru wa India, anakwenda anataua huko, anaishi huko maisha ambayo sio ya ulimwengu huu, kwa ajili ya Mungu, kuwasiliana na kukaa na Mungu. Ndio hiyo, kuna ile kipengele cha kuacha, kipengele cha kujiweka na kuishi maisha yako na yatoa kwa Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na watu hawa mara nyingine wanakuwa ni watu wa sala, watu wa tafakuri, wataamuli. Hata wewe mwenyewe unaweza kuamua kuacha shughuli za kila siku, maisha hapa ya duniani, unaenda unaishi msituni. Ameenda kutaua huko, anaishi maisha kwa ajili ya Mungu, amejitenga na malimwengu na mambo mengine. Anajinyima, anajikatalia. Detachment lazima iwepo. Halafu iwe papo, sio tu kutaua kwa ajili ya kujiridhisha mwenyewe, au mfano mtu ambaye ameiba anakimbilia porini, huyo sio mtu aliyetaua. Mtu aliyetaua ni mtu aliamua kwa nafsi yake mwenyewe, kwa msimamo wake, akaishi maisha ya upweke, hata maisha ya makundi ya kikundi kama wa Benediktini au wale wa jangwani, lakini maisha hayo ni kwa ajili ya Mungu, kukaa karibu na Mungu na kuacha maisha ya kawaida ya ulimwengu, na akajizamisha katika sala, tafakuri, katika maisha ya kujinyima, ya kujitesa na kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu kuliko watu wengine. Na naenda kujitenga huko ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya kukimbia ulimwengu. Huyo sasa ni mtawa, ni mtu anayetaua, anayekuwa mtawa. La pili ni kuhusu, nimezungumzia
Kuulishwa
kuuishwa.
atainisha
Neno kuuishwa linatokana na maneno kuishi. Ishi. Ni ishi ni noun, root verb, ni kitendo cha kufanya kitu kuwa hai. Neno linatoka na ishi, kuishi. Sasa unapofanya kitu kuwa kiishi, ndio kuhuisha kitu. Ni Kiswahili hicho, yaani inatokana na ishi, kuishi. Sasa unapohuisha kitu ni kufanya kitu kiishi. Kinaweza kuishi kwa mara ya mwanzo au kimekufa ikaishi tena. Yes. Na tofauti yake kuhinisha ni kuondoa hicho kitu kuishi, yaani negation, ni abnegation, kujinyima, maisha. Kwa hiyo neno kuhuisha ni kufanya kitu kiishi, is to make alive, to make something live. Kwa hiyo tunaishi huisha maisha yetu kwa kulisha miili yetu vizuri, Yesu mwenyewe alihuisha watu kwa kuwafanya au kuwafufua waliokuwa wamekufa, ndio anahuisha. Au kuhuisha mti uliokufa, unaweza kuulisha mbolea, maji, nini, unahuisha, kufanya kitu kiishi. Ndio mimi ninavyoelewa neno kuishi. Neno huisha linatokana na neno ishi. Neno hilo la swali la tatu ni
mshangao, tunashangaa ni mshangao wa yule kuhani alimpita.
ndio leo tumepata hii simulizi la Msamaria mwema, na mtu wa kwanza anayetajwa na Yesu aliyepita yule mhanga wa mashambulizi alikuwa ni kuhani, na bila shaka huyu kuhani amewataja makusudi. Kawaida mfano ni vitu ambavyo ni simulizi ambalo linatia chumvi ili kutoa mafundisho fulani au fundisho fulani. Kwa hiyo wa kwanza aliyetajwa ni kuhani. Kuhani alikuwa na sifa kubwa, mtu ambaye alikuwa amepakwa mafuta kwa ajili ya kazi ya Mungu, hasa mtu ambaye anatolea sadaka kule hekaluni. Alikuwa na zamu. Hawa ni Mlawi ambaye yeye sio tu Mlawi tu, alikuwa kuhani aliyepakwa mafuta, watu waliokuwa na hadhi kubwa. Anaonyesha kwamba lengo lake ni kwamba chochote kile tunachofanya au tulivyo, maisha yetu yoyote yale, hadhi yoyote ulionayo, haipaswi kuwa kikwazo kwa kuonyesha mapendo kwa watu walio na shida. Lengo lake, hata ungekuwa papa angeweza kusema kuhani mkuu, hakusema kuhani mkuu. Alitoa mfano wa wale wote wenye vyeo, wenye heshima, na hata wenye majukumu ya maalum. Wewe unasema mimi siwezi kumfikia huyu kwa sababu mimi ni rais au mimi ni waziri au mimi ni mbunge, I don't know what, au mimi ni mkubwa fulani, kwa hiyo siwezi kugusa hao watu wa chini. Hakuna aliye chini mbele ya Mungu. Hakuna ambaye wewe una cheo au hadhi inayokuzuia kumhudumia mwenye dhiki au mhanga fulani mwenye shida. Na lengo lake ni hilo, hata kama wanaweka simulizi kwamba oh, labda tunasikia, lakini hakuna hicho kwamba pengine alikuwa anaenda anakwea kwenda Yerusalemu. Wote hao walikuwa wanakwea kwenda Yerusalemu, isipokuwa huyu Msamaria, labda alikuwa anarudi nyumbani. Yeye ndio tofauti. Yes, Msamaria hatuambii kwamba alikuwa anabaini, maana kupanda juu kwenda daima. Unapotoka vijijini unaenda Yerusalemu ni kupanda, unatumia neno kupanda, kwea kwenda Yerusalemu. Sasa huyu tunaambiwa pia alikuwa anakwenda juu Yerusalemu mlimani, lakini hatuna habari kama ndio kuhani. It's always, mara kwa mara inawekwa pamoja na kwenda hekaluni. Hataje kwamba walikuwa wanaenda hekaluni, hasemi pale kwenye Injili. Hata ule Mlawi sio kwamba alikuwa anaenda kusali, walikuwa wanaenda tu mjini. Yerusalemu ilikuwa mji mkubwa na kuna shughuli, masoko na nini. Kwa hiyo ni rahisi kuweka ile wazo la kwamba labda walikuwa wanaenda kutolea sadaka, na kwa hiyo ili wasinajisi, wasijichafue, walimkwepa. Hiyo ni sio, hasemi hivyo kwenye Injili, hasemi hivyo kwamba kuhani aliogopa kujichafua. Hapana, hiyo haisemi hivyo. Na hata kama ni hivyo, kama hiyo ni hoja, Yesu anataka kutuambia hakuna wajibu ulionao, hakuna kizuio chochote ambacho kitakufanya uache kumsaidia mwenye dhiki, mwenye shida. Hata kama ulikuwa unakwenda kula, huyu alikula mikate ile isiyochachwa kule hekalu ya hekaluni akaitafuna. Siku ya Sabato, yeye aliye Bwana wa Sabato alivunja Sabato kwa kuwaponya watu siku ya Sabato, akisema punda wako akianguka kisimani utamwacha afe huko kwa sababu ni Sabato? Hapana, naenda kumwinua kule chini aishi. Uhai ni mkubwa kuliko, ni zawadi ya kwanza kubwa na ni heshima kwa Mungu kuliko kwenda kusali na unamwacha mgonjwa afe. Kwa hiyo wajibu wote ulionao, hata kama walikuwa wanaenda kutolea sadaka, wale amesema mbona Makuhani huwa wanafanya shughuli fulani siku ya Sabato, wao wanapeleka punda wao kunywa maji. Iweje wewe unamwacha mtoto wa Mungu, mwana wa mtoto wa Mungu, binti wa Mungu, kijana wa Mungu afe kwa kusingizia kwamba unaenda kutolea sadaka? Ile haitakufanya uwe najisi. Utatolea sadaka na itakuwa na thamani kubwa kwa Mungu kwa sababu umeonyesha upendo. Kwa hiyo upendo ni amri ya kwanza kuliko zote, na ufanyacho, hata kama unaenda kutolea sadaka, kama huna upendo haikubaliki kwa Mungu. Ndio hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo hata kama ingawa haisemwi, lakini nataka kusema cheo chochote, wajibu wote ulionao wa kila siku, hata iwe sio wewe unaenda wapi, una haraka ya mkutano. Kwa hiyo unakuta ajali, watu wanakuambia tunaomba msaada wa gari lako, ona gari halina bidhaa, halina mzigo, unapita tu kwa sababu unaenda kwenye mkutano wa marupurupu, unaambiwa hapo ni dhambi, umekosa upendo, kosa upendo kwa jirani. Ungepaswa kusimama, kuna nini jamani? Haya mzee, tunahitaji msaada, imetokea ajali hapa, kuna watu wawili wameumia, wanahitaji msaada kuwakimbiza hospitalini. Acha ile shughuli yako, shughulikia kwanza uhai wa wale watu, halafu uende hospitali. Ukirudi unasema jamani, nimekutana na jambo hili limenifanya nichelewe, na watu wataheshimu sana kauli hiyo, wataheshimu sana msimamo wako na busara yako. Uhai wa kwanza katika maisha. Kuna scale of preference, tunaita scale of preference. Usifanye kile kitu cha chini kuwa kitu cha kwanza. Ujue namna ya busara ya kuwa na hiyo mpangilio wa maisha. Kuna kitu cha kwanza kiwe cha kwanza, na yeye Yesu hata zile amri ameweka scale hiyo, ameweka hiyo utaratibu, akaonyesha cha kwanza kiwe cha kwanza, cha mwisho kiwe cha mwisho. Ameanza na amri za Mungu, akashuka mpaka amri ya kupendana sisi kwa sisi. Lakini huwezi kusema tumpende mwanadamu kabla hujampenda Mungu, ni uongo. Ameweka kwanza, mpende Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote, nguvu zako zote na uelewa wako wote. Kwanza ni Mungu, alafu ya pili ni mwanadamu mwenzako, mpende kama unavyojipenda wewe mwenyewe au kama Yesu alivyompenda. Weka hiyo amri mpya ni kumpenda kama Yesu alivyompenda mtu mpaka kumwaga damu yako na kufa kwa ajili ya mwenzako. Hiyo ni kiwango cha juu kuliko kile cha kuweka wewe ni standard mwenyewe. Kwa hiyo tuwe na anaonyesha priority katika maisha. Uwe ni kuhani mkuu, uwe kuhani, uwe na cheo gani, kama kuna mahitaji ya kwanza, ya kwanza yahudumiwe. Usiache ya kwanza kwa kisingizio cha yale mengine, yale mengine yatafuata. Hiyo ndio fundisho tu. Pengine ndiyo nasema, ingawa haikuandikwa kwamba walikuwa wanaenda kusali au wanakuwa kuhani alikuwa anaogopa kujichafua. Hapana, mbele ya Mungu hakuna uchafu. Mbele ya hii kitu cha kwanza, priority ya kwanza, angepaswa kwenda kumwangalia mgonjwa ule, kumhudumia kama alivyofanya huyu Msamaria. Tunajuaje alikuwa anaenda wapi? Pengine alikuwa anaenda mahali pa maana, lakini aliacha. Alikuwa anaenda mahali labda, hata kama alikuwa na ni business, alikuwa na biashara, aliacha biashara, labda yule yule atakosa hata yale mali alikuwa ametakuta ameshauzwa au kitu fulani au jamaa ameshamaliza, lakini aliacha hayo, hakufikiria hayo, hata fedha yake akatoa. Kwa hiyo huyu anamsifu huyu Msamaria kwa kuwa alijua cha kwanza ni kitu gani cha kufanya, ni kujali maisha ya yule jirani yako. Kwa hiyo akamchukua, akamhudumia kwanza, first aid, alimhudumia ile matibabu ya dharura, mpaka mafuta, akafunga vidonda vyake, akahakikisha kwamba haumii zaidi, akamweka kwenye punda wake, akapeleka kwenye nyumba ya wageni, na pale Akawaomba, mimi aliwapa kwanza dinari 2, ni pesa ya mshahara miwili. Akawaambia, jamani, naomba mhudumie huyu mtu chochote anachohitaji, aweze kupona, aweze kupata, muhakishe. Hata kama nimkwenda kutafuta daktari, tafadhali naomba daktari yoyote mhudumie, nikirudi nitalipa yote. Huo ndio upendo. Hiyo ndio hiyo mfano huo ametia chumvi na kuwataja. Hata angeweza kumtaja Herode angepita sawa tu, lakini lengo lake ni kufundisha hilo kwamba tuwe na priorities katika maisha, tusitoe visingizio vya majukumu. Kile unachokuta ambacho kinakudai ufanye kitu ufanye kwanza. Ukikuta labda hiyo ilikuwa extreme, lakini unakuta mgonjwa njiani unamwacha tu, au unakuta mtoto amepotea, simama. Wakati fulani hapa nimeumia sana na sitasahau maisha yangu yote, sielewi kwaje. Vitoto viwili vidogo vya miaka miwili mitatu havielewi, vinaanza kulia hapa relini, wanapita katikati ya reli hapa. Nilikuwa nimetoka sijui ni wapi, nimetoka kwenye mchezo hapo, nikakuona vitoto this age, sijui nilikuwa ni kipimo gani hicho, vitoto vidogo. I think walianza hata kutembea, yani wanatembea sasa, labda vimecheza, wanatembea katikati ya reli hapa. Wakati huo haijatengenezwa kama ilivyo sasa, ingekuwa hatari zaidi. Ilikuwa ni ile magongo yetu natembea kwa kilomita 20 kwa saa, lakini hapa inatembea, unaona inakimbia kilomita 60 70, ni hatari. Lakini nilisimama nikaenda nikawafuata, nyinyi ni wa wapi? Hata kusalimia haiwezekani, na imeshakuwa saa 1. It was terrible. Nikapanic, nikawa njoni njoni, njoni. Na vilikuwa vitoto viwili, na sijui ilikuwaje, na mimi niliogopa sana. Sasa nitafanyaje Mungu wangu? Nikasema ngoja niwachukue niwaweke nyumbani, alafu tutasikia kama wanatafutwa, labda tutangaze au niende polisi nikatoe taarifa, nimekuta watoto kwenye reli. Kumbe wametoka kule polisi, ni jeshini kule, jeshi kule, ni ukanda ule unuma huko sijui kama ni pana hiyo along the rail kuna kambi ya jeshi ilikuwa pale, sivyo? Basi ndio wametoka kule, wamepotea. Basi nikasema kabla sijafanya, ngoja niwaulize walinzi, na walikuweko walinzi ambao waliishi sehemu hii wakati ule. Nikamwendea nikamwambia, jamani, hao watoto walikuwa wanatembea usiku huu, giza limeanza kuingia, mnawafahamu? Akawaangalia, hawa nawafahamu. Nilipata ahueni, nisikia kama Mungu ameshusha mvua. Mimi manake sasa ningewangaikia usiku, lazima niende polisi. Kwa kweli I was very moved by that. Basi lakini baadaye nikamwambia sasa, wewe si unaacha kazi sasa hivi unamalizia? Akasema ndio nafunga funga, lakini ngoja nitamuita jirani na simu yake, rafiki yake, awambie kuna watoto fulani wako hapa kwa Kapuchini. Vitoto vikaja chukuliwa na wazazi. Ukati ile furaha hakuna mtu anaweza kuiondoa. Sasa hivyo hivyo kwa sisi tunaambiwa na Yesu, usikute watoto wasema hawa watoto siwajui na roho, mnapita tu. Na that's what it means. It doesn't mean, haina maana kwamba tu lazima ukuta hatari ya kufa, hatari. Hana msaada. Vitoto vile vimelia mpaka macho wamewajua uko wapi. Si? Ndio hayo Yesu anatoa mfano kama huo. Unaona? Haya basi, kuna swali lingine?
Mimi ningependa kuongezea tu kwamba asante. Na mimi napenda kuongezea tafakari mojawapo ya sehemu kama hii ni kufikiri kwamba hatu react na matendo ya maisha kadiri tu yani yanatokea pale. Wewe unatoa mfano hawa watoto, automatically umeshtuka ukasema, iko kwaje hawa watoto wamekuwaje? Yaani ile inatafsiri wewe, sio inatafsiri tu tukio tu.
Yanatafsiri pia na wewe pia, kwa sababu kuna kitu fulani unaishi nacho, yani ndivyo wewe ulivyo, kwamba mtu mwingine akikukanyaga ungemuuliza, bwana unakanyaga mimi huko, weka toa mguu wako kidogo. Mwingine anatukana pale pale, umemkanyaga tusi, toa mguu wako, kashatukana. Kwa hiyo mara nyingi tunasahau kwamba tulivyo, ndio hiyo kitu unayosema kwamba kumpenda Mungu kwanza itatusaidia kutengeneza sisi nani. Ikitusaidia kutengeneza sisi nani, ndio tutakavyo react. Kwangu mimi nimesoma hiyo au nimesikiliza sehemu hiyo ya Injili, sikushangaa sana, nikasema labda Mungu anisamehe, lakini kwangu mimi jibu tu ni kwamba makuhani ndivyo alivyo. Wengine wako hivyo ovyo ovyo, wengine wako wana kweli, wachaji, wanamtafuta Mungu kweli. Maisha hatuwezi kureact kwa sababu tu ya tukio moja tu lile. Tunajenga haya maisha kila siku, yaani kila siku vile tulivyo vile. Umeona? Kila mtu anaweza akatoa mfano wake jinsi gani alivyo react kwenye kitu fulani au alivyo react kwenye kitu fulani, lakini kwangu mimi jibu linarudi pale pale kwamba kama hatuchukui muda kujenga mahusiano na Mungu huyo mbali, sisi tu na huyo Mungu, haitakuwa ngumu sana sisi na jirani. Kwangu mimi ndio fundisho kubwa kwamba kama hatuwezi kujenga mahusiano na huyo Mungu, kujenga mahusiano na sijui na mke, sijui kujenga mahusiano sijui na mume, kujenga mahusiano sijui na mwenzako, yaani ni ngumu sana, ni ngumu sana. Always utaona kama hii ni nafasi siku hizi wanasema ya kupiga kitu fulani.
Na sawa, na nakubali, lakini unajua tunapozungumzia priority, hatuwezi kuwa na busara ya priority bila kuwa na upendo ndani. Yaani ni mtazamo wa mtu, namna tabia ya mtu. Tabia inajengwa kwa muda mrefu, uelewa wa mtu. Nimetumia hapa neno busara katika maisha, na hiyo busara inatokana na experience. Busara sio elimu. Busara ni kitu ambacho ni kuishi, kutokana na maisha ya kuishi, elimu ulionayo, ujuzi ulionao, unauishi kimaisha, na ndio unapata busara. When to act, how to act. Hata unaweza kufanya upendo huo ukawa mbaya zaidi kwa kuwa na ukatili. Yes. Naweza kuwa na kwa hiyo ni mtazamo. Wewe ameuliza, yule amemuuliza rafiki yangu ni nani au jirani ni nani? Ndio swali lilikuwa, na yeye alijibu kwa ujumla, sio particular, sio tendo lile tu, au ungoje crisis au tendo la kutisha kama hilo la kuuawa njiani au kupigwa njiani au ajali au kupotea. Ni mtazamo wa maisha kwa ujumla. Na Yesu ndio anataka, ni mtazamo wako, unaweka priority katika nini? Je, jirani yako ana thamani gani? Au ndugu yako ana thamani gani? Hata mtoto mdogo, mkubwa, maskini, tajiri, wote una mtazamo gani juu yao? Mtazamo ni kwamba uko tayari kwa ajili yao kwa wakati wote, kuwa tayari kwa ajili yao, kwa ajili huyo ni ana thamani kuliko kile unachokiendea. Ni kuweka thamani, priority katika yale unayofanya. Umeanza kama Mungu anakuhitaji kwa jambo fulani, ndio wa kwanza kumtii na kufanya. Jirani ni kama wewe ulihitaji msaada wakati ule au wakati fulani, haijalishi ni wapi, haijalishi ni wakati gani, usiku, mchana, asubuhi, yote ufanye kwa sababu yeye ni kama wewe, anahitaji. Na hiyo busara ni malezi ulionayo, maisha unayoishi yanatokana na hilo. Kwa hiyo alitaka Yesu tuwe na msimamo huu kwamba jirani ni yule mtakaji, yule anakuhitaji wewe any moment, wakati wowote, na kwa mtu yoyote bila hata kujua jina. Ndio maana hawakutajwa majina wote wote hao tunaotaja leo. Nimesema hapa hawakutajwa majina, hakuna jina la mtu lililotajwa, hakuna mahali pametajwa, ingawa kuna mahali pale wanasema hapa ndipo alipouawa, aliumizwa yule mtu. Who told them?
I don't know. Hiyo mambo mengine watu wana tuna, mimi nimefika pale nikaangalia angalia sometimes nikasema, nani aliwaambia ni hapa? Ah, akiwa njiani kutoka Yeriko. Ndio, yes, from Jericho to pale ni kilomita 16, lakini there's no place what hoteli ilikuwa wapi? Ah, ni ile pale, tafuta pesa tu. Lakini tuache tu kwamba vitu vingine tukuwa critical, kuwa critical, lakini ukweli ni kwamba Yesu alitoa mfano na sio kwamba alikuwa anasema tukio hili lilifanyika. Sometimes we are not told that it really happened. Ni mfano, kama anatoa mifano mingine, na mfano unaendana, unaweza kuwa reality, unaweza kuwa ni ukweli, au ametunga ili kuonyesha ukubwa wa tatizo. Watu wanaishi bila kujali, bila ni yeye tu binafsi. Upendo ni kujali mwingine kama wewe unavyopenda ujaliwe, watu wakujali, wakuhudumie, hivyo hivyo. Basi upendo ni attitude, kama anavyosema ndugu yangu, ni mtazamo wa maisha, na hiyo ndio Yesu alikuwa anafundisha, kwa sababu hata ile swali jirani yangu ni nani, ni swali la mtazamo wa maisha. Hiyo ni sawa. Ndio.
Mimi nina maswali mawili. Swali la kwanza kuhusu watakatifu. Okay.
Asante. Kwa mfano, Nova alikuwa anasema kuhusu kwamba makuhani wengine au nini, lakini kama tunavyoambiwa kwamba hizo amri za Mungu zimeandikwa ndani ya mioyo yetu. Kwa mfano, uwe kwenye maisha ya ndoa, umemchagua yule uliomchagua kuishi naye, lakini kwenye haya maisha, kwa mfano maisha ya haya ya ujumla haya, labda tuseme kwenye maisha ya huku mission, kama ni kwenye haya mashirika au nini, unaweza ukaishi na mtu ambaye hujamchagua na tabia zake ziko tofauti. Kwa hiyo nayo inataka moyo. Mbili, kwa mfano tunapokuwa kwenye maeneo yetu, hata unavyoingia kwenye basi, kuna unaona kwamba huyu mtu huyu anauelewa. Kuna mtu akiingia tu kwenye gari, mtu akiingia unaona kwamba huyu mtu anauelewa fulani. Au ukiingia kwenye ofisi za watu, kwa mfano kule Kionda sekondari kuna mwalimu mmoja ambaye na PS moja ambaye yani akikukaribisha lazima siku nyingine unamwaza anavyokukaribisha. Vile vile hata madaktari, kuna mwingine akikuangalia, yani unaingia pale akikuangalia hata kujieleza unashindwa. Siwezi kusema ni wa sehemu gani, lakini wapo wa namna hiyo. Alafu hata mawakili, hata mahakimu, kuna ambao anavyokuingia ni haifungui kwako wazi, kuna wanatumia aina fulani hivi. Tunagoma mara nyingi tunasema kwamba sijui nesi au nini, lakini kila mtu amejaliwa neema yake ya kujali ndani ya mioyo yake. Kwa mfano sisi kama walimu, kuna walimu ambao nini kazi yao ni kutunza watoto, yani kuwaelekeza kwenye malezi, lakini unaweza kushangaa hivi huyu ni mwalimu? Vitu anavyovifanya havitegemei kwani huyu ni primary au sekondari. Unashangaa kwa nini huyo akawa mwalimu? Kwa hiyo hata hivyo, kwa hiyo Nova usishangaa kwamba kwa nini huyu amekuwa kuhani. Ni mtu yani iko ndani yako. Unashangaa mwalimu huyu anafanya vitu vya ajabu, moja mbili tatu, nashangaa huyu namna gani? Kwa hiyo mambo mengine ni kwamba nini, huo upendo uko ndani ya mioyo ya watu, hata zile amri nadhani ziko ndani ya mioyo ya watu. Kwa hiyo watu wanatenda kuendana na nini, na hali zao walizokuwa nazo.
Amesema hajui, mbona najua. Nashukuru kwa maelezo hayo. Unajua kila mmoja na temperament, yaani neno hilo ni muhimu. Tunajifunza saikolojia kutokana na mahusiano yetu. Kila mmoja ana hisia zake na haiba alionayo. Haya yanaathiri maisha yake kwa ujumla, mahusiano yake kwa ujumla. Kuna wengine ambao wamejaliwa Wengine ni masanguine, ni rahisi kuwasiliana na watu. Wengine ni choleric, ni slow sana hata kujifunua. Wengine ni choleric, wengine ni tuna hizi tabia za watu wanazaliwa nazo, na hizi zina athiri sana maisha yetu, kwa sababu ndio umezaliwa. Mimi si sawa na mwingine. Unaona, mwingine ni rahisi kujifunua kwa wengine, mwingine ni rahisi, ni mzito sana hata kuongea, mwingine hata sura yake tu inakutisha. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja asema, mimi naumia sana. Muuliza vipi? Akasema watoto wakinikuta wanaanza kulia, wanakimbia. Amuuliza, wewe usihangaike, ujitahidi tu kuwakaribisha kwa ule moyo upendo. Wewe mambo huwezi kulingana na mwingine ambaye amezaliwa na haiba fulani, aina fulani ya mwingine ni very attractive to people others. Kwa hiyo tumejifunza kuishi huko nje, unajiona unatambua mambo hayo. Unaona mmoja ni slow. Mfano Wajerumani, Wajerumani hawana swala la, si wanafiki. Mimi nasema wazi, Mjerumani ni sio rahisi kumwingia. Tumeishi huko muda mrefu tu, sio rahisi kumwingia, na anaweza kuongea very very na lugha yao iko hivyo hivyo, yani ni kama kuchakata hivi, ah, ndio okay, ya oh, warum wa, da, ba, ah, kwisha. Watu ambao ni very strong in character, lakini unaweza kuongea na kuangalia tu, hazungumzi. Akizungumza anaweza kuuliza maswali magumu mpaka uone unasema sasa huyu mtu kumbe hapendi hata ninachozungumza. No, no, ni jinsi ile walivyoumbwa. Sasa baadaye ukitaka Mjerumani kweli sasa awe rafiki yako, umefaulu kumwingia au yeye amekuingia, mkaunda urafiki, anajimwaga kwa kila kitu. Ataacha nyumbani na kufuata. So kwake kila kitu ni serious, sio mambo ya unafiki unafiki, ni serious. Akisema I love you, sasa uanze kufikiria because atakufuata huko nyumbani kwako, atakuja kuishi kwako. Those are Germans. Sasa kuna wengine ni vicheki bobu, sijui mnaitwa masharubaru au nini. Mi nawaambieni wazi, sio kwamba na categorize watu. It's not what I'm saying, is what most of us have seen, ile ambacho tumeishi. Ukikuta Muitalia, ah, ciao fratello, fratello, alafu ukigeuka tu wasema kweli ufurbino bure kabisa, hii bure ana hii hapa kwenye sura hapa anakuchekia, oh, siamo amici, hatupo rafiki, hamna shida, hey, oh. Haya usiweke kwenye uedit. Nikisikia huko na kazi hiyo uache na utumie busara vile vile. Hapa tunashirikia, kuna mambo ya ndani unajua una edit. Sasa hayo haya tunaelewashana kufafanua mambo kwa sababu tafadhali. Sasa watu kama wale wanafiki watupu, yani mi sielewi, yani maresisti wakubwa kweli, unegreto ana pepeta nyingi sana, wasemaji ni wasongenyaji, hata kwenye corridor ni aina ile kama wa Waarabu Arabu, this Mediterranean people. Ah, nakuja wanalalamika, kumbe anakutega tu. Sasa hao ni tofauti, tuna temperament tofauti. Sasa kitu kinacho tu affect sisi ni kile ambacho kimewekwa. Unajua, tunasema tumeandikiwa amri za Mungu, na ndio somo la kwanza la leo katika Kumbukumbu la Torati leo anatuambia amri zetu hatuendi kwenda mbinguni kuuliza mapendo ni nini. Yote imeandikwa ndani mwetu, na hata nimesema leo Yeremia na Ezekieli wanatufundisha hiyo, imeandikwa mioyoni mwetu.
Na hiyo ndio dhamiri yetu ambayo itatuhukumu. Ndio maana nimesema leo tusije tukaharibu dhamiri za watu wengine, especially kwa watoto waliozaliwa na unyofu. Sasa hicho unasema ni kweli, tunatofautiana, lakini kuna ile basic law which is common to all, ambacho ni ile amri imeandikwa huku ndani. Jamii inaweza kutuvuruga ikatujenga vingine, ikatufanya tuwe waongo tu, tuwe wanafiki, na kuja hapa you look a very bright face na furaha, kumbe ndani una chuki mbaya. Sio hivyo. Yale mtazamo wa maisha, yule mtu anaweza kuwa, sidhani kama yule Msamaria alifanya yale aliyofanya pale kwa unafiki, kwa sababu unafiki unaofanya kwa nia nyingine. Kwani alikuwa na nia? Hatusikia alikuwa na nia nyingine. Kwa hiyo yule alikuwa mnyofu. Ni upendo kweli unaotokana moyoni, na kama unatokana moyoni, hata kama unaenda ofisini unakuta kuna ukweli, umesema ukweli, hata daktari fulani mpaka anafanya mgonjwa anazidiwa, kumwangalia tu hivi, nani nani yuko wapi, nashika shika natikisa na unashangaa huyu daktari wa aina gani? Hata you are not attracted to him na unamwamini, lakini kumbe ndio daktari, ni tabia yake. Sasa sisi tuwe na ile tabia ya upendo, tabia ya upendo, yaani kama tungeweza kutransform kile kilicho ndani kikaonekana. Tunayo mapendo ya Mungu ndani mwetu na nguvu ya upendo iko ndani mwetu, tuionyeshe ukweli. Hicho ndicho kinadaiwa kwetu, tuionyeshe, tuiishi hayo tu. Lakini hicho unachosema ni ukweli. Sasa ule upendo huo unapaswa, upendo kwa jirani unapaswa kuzuia hata kufisha, yani kuua ile maelekeo yetu, ndio tunaita ni to transform. Mungu anakuja kutuletea neema ya kubadili au kubadili ile tabia yetu ya asili ambayo ina maelekeo ya ukatili, maelekeo ya unafiki. We are transformed. The love of God transforms us. Napaswa kutubadili. Na kwa hiyo ukiweka ile asili tulionayo, hulka yetu tulionayo, maelekeo yetu tulionayo, tukimwamini Kristo na kumuita atusaidie tutekeleze ile amri iliyo ndani mwetu ya upendo, yeye atatransform maelekeo yetu yakaelekea positive, yakawa na mtazamo tofauti kabisa. Kwa hiyo mara nyingine ndio maana watu wa Kristo wanaalikwa, kabla hujafanya kitu, mwite Mungu, usali kidogo, usali hata unapokwenda kazini asubuhi, people wanakurupuka tu wanaenda. Ndio maana hatuna kitu kinachong'aa ndani mwetu, hakuna kinachong'aa, because God can transform you into a stone into a living creature stone. Kwa hiyo hata kama tuna moyo wa jiwe, kama tuna chembe chembe ya upendo wa Mungu ambao tunauomba, upendo wetu unakuwa transformed into the love of Jesus, na hiyo unang'aa ajabu, na watu watavutwa kwako tu, hata kama walisema huyu si yule bwana yule, lakini aisee amekuwa mwema, mwema sana yule aisee, ukutana naye ukimwangalia usoni tu unatetemeka, lakini ngoja uongee naye, kumbe mtu tofauti kabisa. Yes, kuna watu ambao wana shape yule jamaa mmoja nimeona wengi tu lakini kwa kumvaa Kristo tunaondoa ile udhaifu wetu na ile hulka yetu, tunakuwa na hulka ya Yesu. Hiyo ndio ina transform, tunakuwa tofauti. Kwa hiyo watu wanaosali ni tofauti sana, hata maneno yao ni ya tofauti, hata mwelekeo yao ni tofauti. Hata walimu hapa, kuna walimu wengine wakatili sana. Natambua tu hapa huyu jamaa ni kwa kuwa hapa tuna discipline na system na structure zilizopo zinamfanya ashike heshima kidogo, la sivyo huyo haingewezekana.
Lakini amebadilika slowly, unaona anakuwa na ule mwelekeo wa pamoja. Ndio Mungu anavyotofautisha na dini nyingine. Sisi tunaye Kristo anayeweza, ana uwezo wa kutubadili sisi. Paulo amebadilika na sisi tunabadilika pia. Sasa swali la ndugu, karibu.
Asante. Mimi nina maswali mawili. Swali la kwanza kuhusu watakatifu. Tunafahamu kwamba watakatifu ni watu ambao wameishi vizuri, wamempendeza Mungu. Sasa nitaka nifahamu, je, kwa wale watu ambao waliishi kabla ya Yesu, kwa mfano kuna Abrahamu, kuna Isaka, kuna Yakobo, na wao ni watakatifu? Na kama endapo jibu ni ndio, kwa nini hatuwapi heshima kama tunavyowatamka, tunavyomwita Agustino ni mtakatifu Agustino, lakini sijawahi kusikia mtu anaita mtakatifu Abrahamu au mtakatifu Isaka? Hiyo ni swali la kwanza.
Endelea, endelea, endelea.
Swali la pili, kanisa inafundisha kwamba ukombozi upo hata nje ya kanisa, sio kwamba ndani ya kanisa tu peke yake, kwamba sasa salvation is also found outside of the church. Sasa Yesu mwenyewe anasema mimi ni njia, kweli na uzima, na hakuna mtu ambaye hatakuja kwangu bila yangu mimi. Kwa sasa nitaka nifahamu, je, kwa wale watu ambao wako nje ya kanisa, ina maana kwamba ni bado wapo upande wa Kristo au inakuwaje kwa wale watu ambao hawapo kabisa kwenye kanisa, kwa mfano Waislamu na watu wengine, tukasema kwamba kuna possibility ya wao kupata ukombozi? Asante.
Asante sana. Kwanza nikusahishi
Ndio.
tuna Abraham Dorobo. Kwani neno Abraham pata wapi? Ndugu Abraham Dorobo ni senior wetu, anakaa San Damiano. Yeye anamfuata Mtakatifu Abraham, babu wa imani. Kuna wa Daudi, David ni mtoka wapi? Daudi, Yeremia na Jeremy wengi tu hapa ndani tuna Yeremia, sio?
Ndio.
Hata ndio kuna
Mfanyakazi mmoja.
sasa huyo jina hilo limetoka wapi? Kuna Yeremia. Kuna watu wanaitwa Isaac, limetoka wapi? Sasa Bwana, hiyo kauli hiyo ufute kabisa. Kwa hiyo kuna watakatifu tunaonaotambulika walikuwa na mahusiano mema na Mungu na Mungu aliwakuza na kuwatukuza. Kuna Musa, Mtakatifu Moses, jamaa anaitwa Moses, tulikuwa nao hapa. Kwa hiyo ni wale waliokuwa marafiki wa Mungu, hawakujua siri ya ufunuo mzima ambao utakuja katika Kristo. Hawakumjua Kristo kwa jinsi tunavyomjua sisi, lakini waliishi kwa kushika amri za Mungu. Hata Daudi, Abrahamu, Isaka na Yakobo hawakujua amri za Mungu kama tunavyozijua sisi ambazo zimekuja na Musa katika mlima Sinai, kapewa amri za Mungu. Abrahamu hakuzijua tunavyozijua, Isaka, Yakobo, wote hao, Yosefu, jina Yosefu, jina kubwa. Na Yosefu huyu ni yule Yosefu wa Misri, ndio babu wa jina Yosefu. Kwa hiyo tujue kwamba kuna watakatifu wakubwa wakubwa sana ambao hawakuwa Wakristo, hawakubatizwa kama tubatizwavyo. Wao walikuwa marafiki wa Mungu, waliishi maisha ya ukweli, maisha ya uchaji, niseme uchaji. Waliishi ile amri iliyokuwa ndani ya mioyo yao, amri ya mapendo, ndio waliishi pale. It is written in everyone. Hakuna anayezaliwa Muislamu nani. Mababu zetu baadhi yao ni watakatifu, na hii naamini kabisa, na kila mmoja ajue ni hiyo. Mababu zetu hawakuwa mashetani, no, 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 no. Walikuwa unawasikia hata wanaimbwa kwenye nyimbo za kale, ambao waliishi kwa upendo, sema uwe mkubwa kama alivyokuwa fulani katika mababu zetu. Mimi ningetaka kusema maneno hapa, lakini watu hamtanielewa. Lakini kwetu sisi wanatupa reference ya wale walikuwa watu wema, watu ambao walikuwa ni mfano. Kama alikuwa mbaya, suka wanasema uwe mbaya kama fulani.
Manake kuna watu ambao watu waliamini kwamba hawa ni mashetani kabisa, walikuwa wameua watu, walikuwa wachawi, walikuwa sio kama uchawi ulikuwa, walikuwa watu ambao wanatenda mabaya. Hawa sio mfano, na watoto wao hauwezi kusikia jina hilo kwa watoto, lakini ukisikia jina ambalo wanapewa wajukuu wa vilembo vya watoto wa wajukuu wanapewa jina la fulani, la lile la kuzaliwa lile tunaita jina la nyumbani la ukoo tofauti. Sisi tuna majina matatu. Kuna jina langu hapa sisemi, sio zuri sana, lakini nilipewa, lakini linakuelekeza kwamba something was happening during my birth. Wakati wa kuzaliwa kitu fulani kilikuwepo, na kawaida ndivyo ilivyo. Lakini kuna majina ambayo yanakuelekeza kwa babu fulani au babu babu, wanamkumbuka bado. Kwa nini? Wanaona mtoto huyu atakuwa na tabia ile, so they appreciate that kind of behavior or state of life aliyoishi na kufa kwa yule babu. Sasa hao ni warafiki wa Mungu. Ukiona kuna watu ambao wanakufa wanalaaniwa hata siku hiyo ya kuzikwa. Na nanga hapa mtu anasema afadhali amekufa. Yes, hiyo tayari ni condemned kwa kweli. Ninaogopa sana, lakini unaona mtu anakufa anasema ametuachia pengo, sio ile pengo la unafiki la siasa huko, na wasikia tu "Ah, pengo lake halitazibwa", kumbe anasema afadhali ameondoka. Lakini kuna watu wale wazee huko na huko vijijini nasema yu ametutesa sana hapa, afadhali sasa tutapumua. Ukisikia hivyo ujue something is very wrong with you, this fellow amesahauliwa, wanamsahau kabisa. Sasa hao ni wale ambao hawakuishi ile amri iliyowekwa mioyoni mwao. Mungu ameweka amri hizi ambazo amri zote Kristo ndio amri kuu ndani mwetu. Kwa hiyo alikuwepo bila kufahamika na anakuwepo kwa watu even today. Vivyo hivyo, uwe Muislamu, uwe Mbudisti, uwe Mshinto, uwe sijui dhehebu gani huko, kama unaishi dhamiri yako, unaishi your conscience, maanake dhamiri yako, hiyo ndio hukumu imeandikwa. Nimerudia mara nyingi, hata leo nimesema katika Vatican II tunaambiwa Lumen Gentium natuambia hukumu ya mwisho ni dhamiri yako. Yes, ndio itakuhukumu kwenda motoni au mbinguni. Na hiyo amri ya Mungu ni ipi? Ni hizo tumesikia leo, upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Ukishika hizo, there is no other law. Hakuna sheria. Augustino anatuambia hakuna sheria nyingine. You can do anything you want provided that you have the love in your heart. Ndio hicho sasa. Kwa hiyo mababu zetu kuna walio watakatifu na kuna waliopotea vile vile katika maisha hao ambao tunayoita tunasema no salvation outside the church. That was the teaching of the early church, sawa. Lakini sasa hivi Vatican II inatuambia kuna ukombozi nje ya kanisa, ambalo kanisa tunalizungumzia, kuna makanisa aina tatu, sio? Kuna kanisa lile la lililo Triumphant Church, sio? Kuna kanisa la ushindi waliko mbinguni, sawa?
Ndio.
Kuna kanisa la wanaopita huko kwenye mateso purgatory, nini naita Kiswahili Toharani, ndio kanisa la wanasafishwa hao.
Toharani.
Alafu kuna kanisa la walio njiani, sisi Pilgrim Church, ambao mwaka huu ndio kanisa lililo safarini. Hili ni kanisa linalopigana bado. Sasa katika hili kanisa linalopigana, ndani mwake kuna virtue, ndani mwake kuna kanisa linaloonekana institutional church. Sijui kama mmefundishwa vizuri bado. Kuna institutional church, maana kanisa hili tunaloliona ndio tunaita institutional church au visible church linaloonekana.
Lina papa na mpangilio, hiyo structure zote na nini, lina ibada hizi tunazofanya, sakramenti. That is the visible church we see, the institutional church, pamoja na wale waliojitenga. All right, they call upon the name of Jesus, that is his church, but we don't, hatusemi huko na huko, waliopotea na waliopotea, provided that they claim to be disciples of Christ. This is hii lugha naeleweka nadhani. Hiyo ndio ni kanisa lake, lakini kuna kanisa lisiloonekana, invisible church, visible and invisible. Visible ni ile structured church, the institutional church, ambao kuna Orthodox, kuna Macaldeans, kuna Wakatoliki, kuna Waluteri, kuna watu gani, madhehebu haya yote, pengine mengine ni giza giza, mengine ni sawa. Kuna Assyrian Church, Greeks, yako makanisa mengi, na ndio wanaunda zaidi ya watu bilioni 4 duniani humu ni wa Kristo. Hilo ni kanisa, lakini kuna watu zaidi ya bilioni 4 tena ambao ni invisible, wale ambao wanatenda mema. Kati ya hao wanaotenda mema kufuatana na amri iliyoandikwa ndani mwao, wanaishi kwa unyofu dhamiri zao, amri iliyoandikwa ndani ya roho zao. Hawa ni marafiki wa Yesu. Unajua wale Yesu walipotumwa, waliporudi wale, ukisoma Luka sura ya 10, waliporudi waliotumwa wale 71, 72, wengine 70, walimwambia tumekuta wengine tumewasimamisha wasifanye miujiza wa kuhubiri kwa jina lako. Aliwaambia no, don't stop them. Hakuna anayeweza kufanya kitu anayenipinga akafanya kitu, anayenipinga adui yangu akafanya kitu kwa jina langu. It means kwamba kuna ambao wanafanya kwa jina bila kujitambua, wanafanya kile Yesu alichoamuru, na kwa hiyo sio maadui. Sasa kuna watu ambao wanaishi huko Arabuni, kuna watu wema sana, kuna watu wakatili wa Kristo, wakatili kuliko Hitler. Hitler alikuwa mkatili na alikuwa Mkristo, aliitwa Adolf. Sasa kuna watu wakatili huko, anaweza kukata akala nyama yako na kuchoma na mishikaki, anakuangalia hivi, anakata mguu kwanza na upika, wewe unaona. People like that, they are what people. Lakini kuna watu ambao sio Wakatoliki, sio Wakristo, Waarabu, Wachina, Wahindi, Wahindus wale watu kutoka Japani, kutoka hizo nchi za mashariki ya mbali, ambao wanamjua Kristo lakini hawataki kufuata hii kanisa la linaloonekana, hawataki kufuata na wamezaliwa hivyo. Kwa hiyo wanashika imani zao, kwa hiyo wameshika imani zao, Mabuddhist, Mahindu, madini mengi tu, mengi tu. Wengine ni hawa wa Masufi, wengi wengi tu. Hawa wanashika imani zao na ni waaminifu. Ndio maana mimi wafanyakazi fulani walikuwa hapa namwambia, anasema I say father, naenda msikitini. Namwambia nenda haraka sana, saa yako ikifika, just go on the pray. Na yeye anaheshimu, akifika hapa na inama kwa heshima, sio Mkatoliki, anapita, anajua hapa there is something of greatest importance, uwepo wa Mungu. Yeye sio hafuati hizi institutional church, the visible church, kanisa linaloonekana, hafuati hiyo, lakini ndani mwake kuna ibada kwa Mungu. Sasa ile ni ile dhamiri, sheria yake anafuata, imeandikwa kwenye madhehebu yao au imani zao, lakini ni aina fulani ya maandiko, wanafuata amri. Hakuna, sidhani utasikia Kwamba kuua ni inaruhusiwa, kuua mtu inaruhusiwa, hakuna dhehebu lolote, au kuiba inaruhusiwa, au kusema, wengine kusema uongo wanaukata shingo pale pale. Kwa hiyo ni amri zile zile zimeandikwa hata kwa madhehebu mengine. Sasa watu ambao wanaishi kwa amri hiyo iliyotoka ndani ya mtima wa mioyo yao, hao ni watu wa Mungu. Kwa hiyo hao ambao wanaishi kadiri ya utashi wao, kadiri ya mapenzi ya yule aliyewaumba, mapenzi yake, sio watu ambao wanaishi kinyume na upendo. Hao watu ni watakatifu, hao watu ni rafiki za Mungu. Yesu, wanamfuata Yesu wasiyemjua, invisible, inaitwa invisible church. Wanamfuata Yesu wasiyemjua. Na moja tuligombana sana na theologian mmoja yuko pale San Damiano, rafiki pale kwetu tuna mmoja ambaye ni mkapuchini mbishi sana, amesoma Ujerumani huko, anadharau kila kitu. Tena hata kusema papa asemi papa, anasema askofu wa Roma, kila kitu hivi. Hapana, usiseme watu, lakini nasema tu yuko hivi, yani is all rebellious. Sio wa Tanzania, ni mgeni, unastahili kusema ni mgeni, na kwao huko wanapinga mambo yote ya kanisa, wengi wao ni Waluteri. Sasa na Zwinglis, Macalvinist hao. Sasa yeye ukileta hiyo hoja kwamba kanisa ndio njia ya wokovu, atakutukana pale, pumbavu. Nisiige mno, nitamidentify. Sasa huyu niligombana naye kwa sababu nilimwambia nje ya kanisa kuna wokovu, na wokovu huu unakuwa kwa njia ya Kristo tu. Hakuna wokovu nje ya Kristo, sio nje ya kanisa, nje ya Kristo. Hapo tukagongana, nje ya Kristo gani? Wewe kama wewe mkuwa Mhindu, Kristo wamekutana, wanaambia wewe hujui Kristo hasionekana, lakini hakuna wokovu hata kama ungeshika amri zako wewe na za yule Mhindu angekuwa ni mtu Shinto amba sijui ni madini gani nayosoma huko, hamjui Kristo kwa hapa, kwa visibility, kwa kuonekana, lakini siku ya kufa pale mlangoni mwa kuingia paradiso ni Kristo, huwezi kuingia bila yeye. Sasa utakuwa na Kristo, utakuta kumbe kuna Kristo uliyekuwa humfahamu, lakini uliishi maisha ya Kristo, maisha ya mapendo. Ulishika amri zile bila kujitambua, unazishika kwa yale mafundisho yako ya huko duniani uliyotapatapa nayo na kuwa, lakini dini yako kama ilikuwa na promote death, killing people, you are not, wewe utaokoka kwa sababu hukufuata yale Yesu aliyofundisha. Ukiaishi bila hata kutambua, kumtambua na kujibosti, sisi mimi ni Mkatoliki, lakini uishi kwa hivyo, wewe sio utaokoka. Antaokoka yule ambaye anaishi Uislamu huko na Allah Akbar huko na kwenda kujiinamisha huko na kupiga kichwa chini. Ataishi Myahudi kule ambaye piga ukutani kule mpaka hapa panakuwa na ndonya na nini. Ataishi yule ambaye kule Sufi yule ambaye mpaka huko zimekuwa na ndonya huko yale kama mbuzi, magoti ya mbuzi. Wapo watu wale maulana wa kule Uturuki, nimeenda kumekaa tena wanakukaribisha, welcome, welcome brother. Sasa wokovu wao hawajui kwamba ultimately siku ya mwisho watakutana na Kristo, na Kristo hata wauliza ulikuwa na dhehebu gani? Wewe angalia ile hukumu ya mwisho anayeeleza Yesu, sura ya 25 ya Injili ya Mathayo.
Aya 26 mpaka 31 hii pale kuna ile hukumu ya mwisho. Haulizi wewe ulikuwa unasali wapi, haulizi wewe ulikuwa unajua baba yetu wewe, haulizi wewe ulipokea Ekaristi. Hapana, anauliza haya haya ya upendo, hiyo amri ya msingi ambayo ni kwa yoyote yule. Then wewe utakuwa na ngazi tofauti. Hatuzungumzii ranks katika huko mbinguni, hatufanani eh? Wewe nishasema mara nyingi, and I do believe this thoroughly, kwamba huko mbinguni usifikiri kwamba wewe utafanana na Bikira Maria. Da, ule mama wewe utakaa mbali sana. Mimi hata wakiniweka kule porini, mradi niwe na hali nzuri. Okay. Unaona, mimi siwezi kuwa kama na Petro, hey, Paulo, watu kama Yohane, hey, wewe na Yosefu, Yohane Mbatizaji. Mimi ni nani bwana? Wewe ukiambiwa wewe nafasi yako utakuwa kule Msamvu, na mimi nitafurahi tu, mradi kule napata bia na chuna ni mfano tu, kule hamna labda ipo sawa tu, tutakunywa hivyo hivyo. Kama unasikiliza mziki huko na wakuwaona wale wanaopiga miziki, malaika wanaofurahisha, mradi na mimi kule na enjoy kwa namna yangu, lakini nisiende kwenye shimo kule. Hilo tu la maana. Kwa hiyo cha maana, the ranking there we leave it to God, kwa sababu ametuambia hata kwamba hizi vimewekwa kwa waliowekwa. Kwa hiyo usitafute kukaa kulia kwake na kushoto kwake, vimepangwa hivi from time immemorial, from eternity. Lakini mimi nikipata mahali pa kujisqueeze pale, it's enough for me, I'm satisfied, thank you Lord. Na kuwa akisema huinameni na mimi nainama. I don't know how it will look like, but it's a kind of an imagination. Lakini ni muhimu kujua kwamba kuna wokovu nje ya kanisa, lakini wokovu huo ni kwa njia ya Kristo tu. Hakuna anaweza kuingia bila kushika kuishi maisha ya Yesu aliyotangaza. Kama huna upendo wewe ni adui wa Kristo, basi huwezi kuingia. Kwa hiyo hata angekuwa mtu gani huko, they may wanaweza kumkataa, lakini ultimately pale mlangoni watakutana na yeye. Ni mlango wake tu, ni mlango wake tu watapita. Na ndio maana tunasema hakuna wokovu bila Kristo. Umeeleweka? Yes. There's no salvation outside Christ, not outside the church, but outside Christ. There's no way. Yeye ni njia, ukweli na uzima. Hakuna mtu yeyote anaweza kwenda kwa Baba bila yeye. Na sasa unaweza kwenda kujitambua, ukijitambua, na unaweza kwenda bila kujitambua kukutana naye. Hata Qur'an inatuambia hukumu ya mwisho ni nani? Nani anatoa hukumu ya mwisho? Ni Isa. Kwa hiyo hata wao wakisikia Isa, hawa watu wanamtambua, ingawa wanajidai Isa ni mwanadamu tu. Mwanadamu anahukumu hata Muhammad wenu. What does it mean? He is not, he is the greatest of all. Kwa hiyo wao wana, mimi nimeishi nao sana huko, ukisikia tu tunaongea chini chini, sema lakini father, mashehe pale wanasema umesikia wewe ni mtaalamu wa, nikamwambia kiasi fulani mwanafunzi, watu wanajiita wanafunzi wa imani. Ah, sasa hebu niambie, where is Christ? Ambia yuko hapa anakusikiliza. Sasa mmoja kweli alishtuka sana, akaniambia tutaongea kesho pale. Akaenda nyumbani. I remember that man, very funny fellow. Lakini ni hilo kwamba now we are privileged to know him and to hata kufuata kwa ukaribu yale aliyofundisha na kuyatafuta. Bahati mbaya tunashindwa, lakini anajua kwamba tunajitahidi. Mmoja ameandika mtakatifu kwamba Mungu hahesabu ushindi, hahesabu ushindi. Hii na niuliwaza sana. Mungu anahesabu juhudi. How do you struggle? Mungu hahesabu ushindi, anahesabu juhudi, jitihada unazofanya kwenda mbinguni. Unaamka, unaingia tena kwenye matope, unatoka huko.
Unaelekea siku mbili tatu, trrr, huko tena unaamka, but he knows that you get up and walk on, naendelea mbele, na usiseme nimekata tamaa. No, there's no despair because he is always anakushika mkono, unateleza kitoto, unaanza kushika gari napita na matope na rrrr, kinachafuka, unaenda tena kufua. Haya mwana pole, analia, anapunguza uso, na ndivyo Yesu amefanya. Alafu anashika twende until we reach at home. Sasa sisi tuna privilege hiyo ya kushika mkono na Yesu, sakramenti anatusafisha na nini, hatuhangaiki sana, tuko uani kwa Yesu. Kwa hiyo sisi ni visible church. Sasa kuna invisible church, but all of us there will be no eternal life without Jesus. Ndio hiyo tu, sawa bwana. Muda umekwenda. Basi sasa hata kuanza topic mpya siwezi tena. Yes, karibu ndugu.
Ningependa kufahamu kuhusu swala hili la misa. Narudi nyuma kwa mitume. Wakati mwingine najiuliza, mitume wao walikaa na Yesu, najua huku nyuma kabla kabisa, labda tunaweza tukasema hawajasali misa, labda tunaweza tukasema wamesali misa. Je, walisali misa ile siku ya karamu ya mwisho? Yaani maana yake Yesu sasa ndio alikuwa kiongozi wao wa misa, na hiyo itakuwa ni misa au sio misa? Yaani najiuliza sana kipindi kile chote kile kwamba wao watakuwa waliazimisha misa baadaye, baada ya ufufuko huko, baada ya kupokea labda Roho Mtakatifu, lakini kabla pale mpaka mwisho, wakati mpaka na Yesu. Je, kuna wakati tunaweza tukasema kwamba hapa ni walisali misa, na hiyo misa maana yake walisali peke yao au walisali misa na Yesu? Na je, misa inaweza kuongozwa na Yesu au through Yesu kwetu sisi tu?
Asante kwa swali hilo. Misa ya kwanza ni ile Pasaka ya Yesu, ile Pasaka ya mwisho, karamu ya mwisho ya Yesu, misa ya kwanza ile ambapo alibadilisha mkate na divai kuwa mwili na damu yake. Hiyo ndio misa ya kwanza, na akawapa uwezo walioshiriki ile misa kufanya kama yeye, kubadili mkate na divai kuwa mwili na damu yake mpaka atakaporudi. Kwa hiyo tukisema Yesu, misa inayofanyika hii hapa ni kufanya kile Yesu alichofanya. Misa, huyu kuhani anayekuwa hapa ni nafsi ya Yesu, tunaita persona Christi, ni anamwakilisha Yesu kwa person. Ndio maana inakuwa shida kumfanya mwanamke kusamahani, mwanamke kuwa kuhani, ni kigezo hicho. Kwa hiyo anayesimama hapa ni Yesu. Hata mara nyingine kuna watu wanaomuona Yesu, sio yule padre anayekuja hapa mzambi amechafuka matope. Kuna mamini mystics wanakwambia yule padre amemwakilisha Yesu, lakini anagiza. Ma mystics ni Yesu alikuwa pale, lakini alikuwa anagiza giza, sijui. Sasa mwambieni yule padre ajirekebishe. Ndio sasa tunasoma vitu hivi vinatushtua, lakini tuende wapi Bwana? Yes, kuna watu wanatuona through. Basi unajitambua, mimi unaungama. Hapa tuna mambo mengi sana masali na kabla ya kuja hapo altareni, kwa sababu si stahili hata ile sala hapa ile kanisa unaona tu ipo, kabla unavyovaa yale mavazi unaona sio wewe tena. Kuna sala pale karibu ya robo saa nasali kabla ya kuja hapa, kwa sababu wewe sio wewe, ni Kristo. Kwa hiyo misa ya kwanza ni ile karamu ya mwisho aliyofanya Yesu na mitume, na akawakabidhi mamlaka hayo. Sasa hii misa ya mfumo tulionao, kwa hiyo misa ya kwanza na ile ya kumwaga kumega mkate ilifanyika na yale makanisa ya nyumbani, wale waumini wa kwanza Wafuasi wa kwanza hawakuwa na ceremonious mass like what we do nowadays. Walikuwa na simple and similar to what Jesus did. Walikuwa na zaburi, walikuwa na kusoma maandiko, walikuwa na mafundisho kutoka kwa kiongozi husika pale mahalia, halafu wakamega mkate na divai, na wakati ule walichukua mkate iliyokuwa chachwa, iliyochachwa, isiyochachwa samani, eh? Na pia divai walikuwa nao nyingi, walikuja na mapipa, pengine wengine walilewa pale na nini, wakaanza ugomvi, but was that thing. Na waliendelea hivyo for quite a long time, but ilikuwa formalized, ikawa yani asili ya ile sasa format, yani mtindo wa kuadhimisha ili fumbo la Ekaristi imetokana na kitabu kinaitwa Didache, maandiko ya mitume 12, imeandikwa the 12 Apostles. Kuna kitabu hicho cha kwanza, karne ya kwanza, ambacho unaandikwa ni mitume waliandika the Didache, mafundisho. Hicho kitabu ndio unakuta format kusalimianaje, hiyo imeanza. Tuanze kwa kuungama na kuungamia, inaenda sala, inakuja tuimbe utukufu, unajua eh? Alafu tujikumbushe imani yetu, kanuni ya imani, alafu tunakuta sasa mara nyingine matoleo yalitolewa kabla katika Ambrosian kule wanatoa makabi wengine haya wa Ambrosiani, yani Ambrosista wanaita kule Milano, wana kwa Kiswahili ni tena wana liturgical format yao tofauti, ambapo wanaanza tofauti na misa ya Roma ya Kirumi ya hii. Kwa hiyo kuna baba tunatofautiana kwa pale, lakini essentially ni ile consecration wote, hakuna maneno mengine yatumika. Hata nimesoma, nimekuwa na huko India, wale Wahindi, wale wa Sirius, wale wa Griki, maneno yale yale hayatofautiani haya. Sasa kwa hiyo kuna kitu chembe ile. Sasa format yake imetofautiana na mazingira makanisa mahalia, ndio tunatofautiana. Kwa mfano, kutokana na Didache hiyo format tuliyofuata ya Kirumi ndio hiyo ya Didache ambayo wamekuwa faithful mpaka kama ni maneno yanabadilika ni kidogo sana, lakini ule mtindo na zile sala zinabadilika, lakini zile za msingi na lengo msingi ipo ile ile ya mitume hii tunayofanya hapa Roman canon ile ile. Kwa hiyo ndio hii inaitwa Didache, na ukienda ukifungua kwenye internet, nyinyi mnajua, you can open up and read the Didache. Inaandikwa Didache, kuna ch mwishoni. Didache kuna ch, Didache, Didache. Hiyo unasoma pale, ndio hiyo tunaita mass, lakini essentially muhimu ni kuhani ambaye anakaa pale kwa persona Christi, kwa wanaita ni ministerio, manake kwa jina na kwa nafsi Yesu, nafsi ya Yesu, kwa nafsi ya Yesu ndio hiyo kuhani pale, sio yeye. He can do whatever, but he is not the one who is performing the act of consecration. It is Christ himself. Kwa hiyo Kristo ni kuhani wetu wa kwanza na wa mwisho, ndio anavyotueleza kitabu cha Waebrania. Karibu mwalimu, fanya haraka, muda umekwenda.
Nafikiri haya ni sijui maoni niite, sijui ushauri, lakini nitakavyosema ndivyo utavyoelewa, sio swali. Wanasema katika misa takatifu kuna maneno padri anasema, Bwana usizitazame dhambi zetu ila imani ya kanisa lako. Sasa wanasema Yesu amesema usipotubu utaangamia. Sasa wanashindwa kuelewa kwa sababu huku padri anasema usizitazame dhambi zetu ila imani ya kanisa lako. Hebu hayo na maoni yao, wanasema labda kama inawezekana watafute neno lingine la kuliweka pale.
Hapana, hawezi kubadilisha.
Hiyo imekuwepo tangu mitume, kwa sababu sisi hiyo sala ni kuonyesha hakuna anayestahili mbele ya Kristo. Hata kama umeungama dhambi, umeungama nini, hakuna anayestahili. Kwa hiyo tunachopokea pale ni huruma tu. Kwa hiyo ni sala ya kukiri huruma na neema za Mungu. Amekubali uje na ukosefu wako. Kama hivyo, tuache ile Baba Yetu, tuache kuisali. Kama ni hivyo tunasema, unafikiri kwamba unakuja hapa kwa mastahili wewe, kwa sababu wewe umesafi kuwa safi? How far are you clean? Wewe hakuna kitu umesahau. Yaani wote tunaokuja hapa, hata kama ungama sasa hivi, we are sinners, terrible sinners. Let us, mimi siwezi kusema kitu, lakini hakuna anayemstahili Mungu, yaani mpaka kufa. Ushakufa utakuja kutambua haise, unapiga magoti tena unaomba, na ingawa umepokea Ekaristi wakati wa kufa ile viatikum, lakini we amekuja kwako kwa sababu ya huruma tu, na kwa hiyo sasa bado utamwambia, "E Bwana, nisafishie kila tone." Manake unatakiwa uwe bila tone la dhambi, bila doa, bila doa, sorry, sio tone, doa. Hapo ndio unamstahili, you merit. Nobody merits Christ, haiwezekani. I don't think so. Nobody exists. Na watakatifu wakubwa wanakuambia, unaona analia wakati wa kufa, because he says, niombeni, niombee huruma ya Mungu. Hakuna anayekufa anasema, e Bwana, nakustahili, unastahili. Hata Paulo anawaandikia Timotheo kwamba nimepigana vita na nini, sio? Lakini taji anasema yeye amenitayarishia taji, atanipa kama nastahili. Yesus wanatumia neno hilo ki. Kwa hiyo padre anaposali hapa ni ishara ya unyenyekevu mbele ya fumbo hilo, sistahili. E Bwana, utusamee, utuondolee, usisahau hayo, usahau, yani usahau, usihesabu makosa yetu, because nobody is meriting to receive the Eucharist. Hakuna kuna hapa duniani, hata Papa atasema hayo hayo. Kwa hiyo ni sala muhimu sana, na uisali kwa unyenyekevu. Padre anaposali, ukijua anasali sala hiyo na ukiisikia na wewe uisali. So watu wanakuja hapa kama mashabiki, no, you pray with the priest in silence, sawa? Sali pamoja na padri kwa ukimya. Mimi ninapofanya hapa naogopa sana, sistahili hata kidogo. Najua sijui kama labda nimekosa dhambi ya mauti na nini, lakini hapa nimekasirika, pale nimenung'unika, pale nimefanya hivi vichokochoko huko, nimeangalia kwa wivu kidogo, nikaangalia kuna mambo ambayo pengine tamaa za mwili zipo vile vile, kwa sababu I am created a man na wanawake sio namna yao. Nachokoza tu, nachokoza, lakini ni hiyo hiyo, nobody is clean and merits to receive the Eucharist, no? Kwa hiyo hiyo sala ni muhimu sana, nasisitiza tena, muhimu sana kwenda. Kuna mmoja ambaye nimemsikia, basi kuna siku tutavaana naye, ni padri mwenzangu na hajielewi bado, hajaelewa mafumbo hayo. Unajua tunatofautiana katika uelewa, elimu zetu tofauti kabisa. Na sasa naona kana kwamba nafikiri unastahili kitu, mimi sijui bwana, lakini navyojua hakuna anayestahili Ekaristi. Kwa hiyo wote tunakuja na kumwambia asante Mungu kwa kutokuhesabu makosa yetu. Kwa hiyo sala ni ya kwako pia, sio mapadri tu. Yes.
Nilihudhuria kwenye misa moja ya upadrisho,
Ume
nilihudhuria kwenye misa ya upadrisho, mtu mmoja akashangaa akasemaje, he, kumbe hawa watu sio wa kawaida, hivyo viapo wanavyoapa namna hiyo, Yani vilikuwa ni vingi kwa kweli, sio kulala tu chini, viapo vingi, yani vingi mpaka unamwona huyo padri sasa anaenda kufanyaje huko anakoenda, anawezaje kwenda kuishi maisha yake ya upadri namna hiyo? Kwa hiyo tunatakiwa tuwaombee. Kwa hivyo viapo.
Kwa hiyo ulifikiri watu wa kawaida? Sister, huyu dada watu. Sasa ni kweli tuna vitu vingi na vingine hatufanyi hadharani, hatufanyi hadharani vingine, kwa sababu ni mafumbo ambayo pengine hayataeleweka. Kwa hiyo watu hao waliowekwa wakfu muwape nafasi yao, na ni mtu ambaye amejifia ize kujifia na Kristo anawahuisha, ile neno kuhuisha. Kwa hiyo sio hao wanaishi, ni ministers. I don't know what to say. Na mara nyingi moja kuja hapa anatetemeka. Sasa nikamwambia usiogope, kwa sababu kama unaogopa ni wewe umejitayarisha mwenyewe. Pana, mwache afanye kazi ndani mwako, acha afanye alichoanzisha na akamilishe. So take courage, go. So wengine lazima tuwasukume kidogo, because they fear what they read and see and what they are told they are going to. Anasema, sasa hii sasa Father, ni kweli inawezekana? Sasa mimi nitafanyaje? I know myself. I say, yeah, we know you know yourself, yes, but how much? But don't you think Jesus knows you better than yourself? Na hapo kweli umegusa. Sasa why do you fear? Go! Sema basi nitaenda tu. Basi ndio hivyo maisha yetu, lakini it's actually what I'm saying passionately kwamba we don't merit, hatustahili chochote. Mwache afanye kazi yake. Kwa nini mimi niko hapa? Why did he bring me to this world? Where am I? Who knows where he is? Hili maswali huwa nimejiuliza nyingi sana. Who knows? Wewe kama unaishi wewe, you think you living. Kuna mambo ambayo falsafa na teolojia yanaleta matatizo. Who are you? Ni swali kubwa sana. Mara nyingine tunafikiri kwamba tunaishi. We are not living. Perhaps we are already dead. Kwa hiyo tuwe macho sana, tusijue tumkabidhi Bwana. Ukiamka asubuhi, perhaps it's not you anymore. Kuna mambo mengine ningeweza kwenda huko alafu italeta mysticism ambayo ni mtazamo tofauti wa ulimwengu unaofikiri, ni tofauti. Kwa hiyo tumuombe tu Mungu atuweke salama, aendelee kuwa nasi. And search for him. Let us continue searching for him, trying to be closer to him, kuwa karibu naye, na yeye atakuja kwetu, atakuja kututegemeza. Only that with humility, kwa unyenyekevu, yeye atakuchukua usukani, basi hatutakuwa tena hofu. Na akichukua usukani una shida gani? Sijui basi gani huko limeporomoka, all the same, yeye ameshika usukani. Akiamua kupeleka kule, ni yeye ameamua. There's no problem, so we don't fear. Ndio hiyo basi. Jamani, asanteni sana, tumeendelea tunafurahia tu Mungu anavyomuongoza kila mmoja maswali yake, na haya sio ya kwenu, ni yeye anataka kutufundisha kwa njia ya midomo ya watu wengine mwenzako. Ni mafumbo ambayo ni yeye anafanya kazi. Kwa hiyo tuwe na furaha, kwa sababu Mungu anatupelekea jirani yako, swali lake linaniangaza zaidi na kunituma nimpende Kristo zaidi na kujifahamu, kujitambua zaidi. Hilo muhimu sana. Yeye aendelee kutubariki. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wajamaa wao wanaanza mtihani kesho, kwa hiyo ukiwaona hawako wachache ni shauri.